Shimo hili 20C sasa tumepata mafundi watatu, tumepata mmoja na jana tumepata wawili. Kwa sasa idadi inafika mafundi 10 na jitihada zinaendelea kwa kweli kuhakikisha kwamba tunawafikia, na kwa sasa hivi zoezi linaendelea kwenye shimo 20C ambapo kuna namna ambavyo wakifika eneo ndio watatoboza njia ya kuweza kuingia 103C. Tunafanya zoezi hili kwa uangalizi wa hali ya juu, na hasa ukizingatia yalikuwa ni mashimo ambayo yalikuwa yako kwenye ukarabati. Wakati tunaendelea na jitihada za uokozi, lakini pia mazingira ya ndugu jamaa ambao wako pale wanapata huduma za msingi, chakula, lakini sehemu ya kupumzika, lakini wakati huo huo pia sehemu ya kuoga na mambo mengine, kwa sababu kama utakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa pole kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga, lakini akatuma pia timu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia tumepata timu kutoka Wizara ya Madini, Tume ya Madini, tumepata wataalam kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi, tumepata viongozi, naibu waziri kutoka mambo ya ndani, tumekuwa naye kwa takriban siku 6, naibu waziri wa madini naye tuko naye takriban siku 6. Kwa hiyo kwa kweli serikali ipo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya zoezi hili kwa uangalizi wa hali ya juu.